Hali si hali, mja anapokata tamaa. Hii ni kaunti ya Turkana.
Juzi tumesikia kwamba kuna watu wamekufa kwa ajili ya kiu tu down there upande wa na it's Nyono.
Wafugaji wanatizama mifugo wao wakisalimu amri ya njaa hii ambayo walidhani inapita, kumbe sivyo. Wanatizama lishe yao, tegemeo lao likiwaponyoka hivi tu. Wao wenyewe wanabaki kuuliza lini msaada utawafikia.
Mimi mwenyewe nimepoteza mbuzi 72 ndani ya boma yangu kabisa, ile yangu mwenyewe. Na hiyo mbuzi ndio tulikuwa tunajiweka, ndio tunauza, tunasomeshea watoto, lakini hiyo mbuzi hata ile ndume ambaye tulikuwa wengine wakati alikuwa amenona tunauza karibu 6,000 7,000. Saa hii hakuna mchamng'ara ambaye anaweza kununua na ameelekea yote kukufa kabisa mwisho.
Mataifa ya Imarati yametoa msaada wa chakula wenye gharama ya shilingi milioni 20.
We are truly grateful to our friends from the United Arab Emirates for being quick to respond to Kenya's appeal for assistance.
Kwa sasa serikali inasema inalenga kuwafikia watu milioni 3 wanaohitaji msaada.
I take this opportunity also to assure all Kenyans that the government is doing everything in its power to ensure that people in affected areas are assisted. We have programs that are ongoing that include offtake of animals, provision of food and water to the most affected areas, the cash transfer program that is already well underway, that has truly assisted many, many, many Kenyans be able to overcome the difficulties of this particular dry period.
Katika kaunti ya Kilifi, eneo la Ganze haswa, hali imekuwa tete, lakini serikali inasema kuna chakula cha kutosha.
Mkenya yeyote kama atakufa Ganze, tutataka kujua DC wa hapo, Deputy County Commissioner wa hapo ni nani, eh? Na kwa nini alikufa? Chief ako hapo, sub chief ako hapo, Assistant County Commissioner ako hapo, County Commissioner ako hapo.
Tayari janga hili la ukame limezikumba zaidi ya kaunti 23 ambazo hali yake ni mbaya zaidi. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.